Maana adui zako watakuzingira, watakukamata, maana hukutambua majira yako. Mungu akupe kutambua majira yako na nyakati katika jina la Yesu, akupe kutumia maarifa mema kwenye kila majira na kila nyakati na kila muda kwa jina la Yesu.
Amen.
Muda wangu hautoshi, naomba tusome maandiko na kisha tamalizia pale, manake hiyo amen kutoka kwa MC inanipa signal fulani. Haleluya. Zaburi 119 ule mstari wa 97, kuna vitu vitatu kwa haraka haraka nataka nikuonyeshe ambavyo vinatoka kwenye maarifa ya neno la Mungu. Haleluya. Zaburi 119 ule mstari wa 97, 98, 99 na 100. Haleluya. Zaburi 119, Zaburi 119. Haleluya. Zaburi 119 mstari wa 97, 98. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo, ninaofahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Sheria ya Bwana hapa imetafsiriwa kama vitu vitatu. Namba moja, ameita sheria ya Bwana. Namba mbili, ameita maagizo ya Bwana. Namba tatu, amesema ni nini? Haleluya. Sheria ya Bwana, maagizo ya Bwana, muongozo wa Bwana ndiyo maarifa ya nani? Maarifa ya Bwana. Daudi anatuonyesha vitu vitatu vinapotokea unapokuwa na maarifa ya Bwana. Kitu cha kwanza sema, sheria yako naipenda mno kwa maana hunipa hekima kuliko hekima ya adui zangu. Maarifa kutoka kwa Mungu yatakupa hekima kubwa kuliko ya watesi wako. Yatakupa hekima kubwa kuliko ya adui zako. Yatakupa hekima kubwa ya kushinda vita ulio nayo. Ninakuombea jioni ya leo, nenda kashinde vita yako kwa hekima ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wako watesi utakaowashinda kwa sababu na hekima ya Bwana, na hekima ya Bwana imetoka kwenye maagizo yake na sheria ya Bwana itakupa ushindi wa vita nyepesi, haina mgogoro, haina tabu. Utashinda vita yako kwa hekima ya Bwana. Kuna mtesi gani maishani mwako? Kuna adui gani maishani mwako? Kuna mtu gani akufadhaisha maishani mwako? Ninakuomba jichimbie katika sheria ya Bwana, itakupa hekima. Hekima itakata maneno, itakupa ushindi. Shinda watesi wako kwa hekima ya Bwana inayotoka kwenye maarifa katika jina la Yesu. Sheria ya Bwana na maarifa ya Bwana itakupa hekima. Hii ni hekima safi ishukayo kutoka juu. Kuna hekima aina mbalimbali duniani, lakini iko hekima iliyo safi, iliyo ya kweli, inayoshuka, itakupa ushindi kwa jina la Yesu. Na kutamkia hekima ya kimahusiano, na kutamkia hekima katika kazi, na kutamkia hekima katika malezi ya watoto, na kutamkia hekima katika ndoa, na kutamkia hekima katika huduma, na kutamkia hekima katika destiny yako katika jina la Yesu Kristo. Namba mbili anasema maagizo yako hunipa akili kuliko wakufunzi wangu. Wapendwa, kuna kitu kinaitwa akili za Bwana. Haleluya. Mungu akupe akili zake kwa jina la Yesu. Akili za Bwana hutokana na maarifa ya Bwana. Anasema kwamba ananipa akili kuliko wakufunzi. Wakufunzi manake ni walimu wa walimu. Na wakufunzi wengi watakupoteza, wakufunzi wengi watakuhangaisha, lakini Bwana atakupa akili inayopita wakufunzi wote katika jina la Yesu. Pokea akili ya Bwana kupitia maarifa yake. Pokea ufahamu wa Bwana kupitia sheria yake. Pokea ufahamu na maarifa ya Bwana kwa jina la Yesu. Nenda ukashinda vita yako kwa akili ya Bwana inayotokana na maarifa katika jina la Yesu. Iko akili ya Bwana inayotoka juu, inayopita akili za wanadamu, iko juu ya uwezo wa wanadamu katika jina la Yesu. Namba tatu anasema amenipa ufahamu kuliko Ufahamu wa wazee. Wazee wamekaa raundi miaka mingi, wamekuwepo duniani miaka mingi, wamefahamu mambo mengi, wameshiriki mambo mengi, wana maarifa na ufahamu mwingi, lakini neno linaniambia maarifa ya Bwana yatakupa ufahamu unaopita wa wazee. Hata kama wewe bado ni binti mdogo, hata kama wewe bado ni kijana, hata kama hujaenda shule, hata kama hakuna anayekujua, hakuna anayekufahamu, utapata ufahamu unaopita wazee katika jina la Yesu. Namalizia kusema, wapendwa, hakuna kitu kinatoka mbinguni kuja duniani bila maarifa kuhusika hapo katikati. Hakuna baraka inatoka mbinguni kuja duniani bila maarifa kuhusika hapo katikati. Soma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Mungu alipotaka kukomboa wanadamu alileta maarifa. Mungu alipotaka kutukomboa Israeli alileta kwanza maarifa. Mungu alipotaka kufanya ishara, muujiza na maajabu alileta maarifa kwanza. Hakuna kitu kilifanyika pasipo maarifa kuhusika. Maarifa ni njia moja kubwa ambayo mbingu huzitumia kufungua watu wake. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Hawa ni watu wa Mungu, wana maagano na Mungu, wanamfahamu Mungu, wako pamoja na Mungu, lakini wanaangamia kwa sababu hawana maarifa. Na mbingu sasa ni kama vile, kama maarifa huwezi kuyapokea, hakuna namna nyingine ambavyo mbingu zinaweza kufanya, kwa sababu maarifa hayapokelewi na watu wanaangamia. Vizuri nafsi ya mwanadamu ikakosa maarifa. Jiambie, jielezee kwamba nafsi yangu haitakosa maarifa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema si vizuri nafsi ya mwanadamu kukosa maarifa. Kitu gani kinatutofautisha na wanyama? Ni maarifa tuliyo nayo. Nafsi ya mwanadamu ikikosa maarifa, kuna uangamivu ambao ni mkubwa. Na unajua, niwaambie Waafrika wengi hatuna tamaduni ya kusoma vitabu. Hatusomagi vitabu. Nataka nikwambie, weka utaratibu wa kuanza kusoma vitabu. Kama ni mvivu wa kusoma vitabu, anza kusoma vitabu vidogo vidogo vya peji ndogo ndogo kila mwezi. Hakikisha sifa na heshima na utukufu. Asante kwa dakika hizi chache ambazo Bwana nimenena na watoto wako. Baba, ninawaombea ukawape maarifa kwenye kila eneo la maisha yao. Yeyote ambaye ana mahangaiko na masumbufu kwenye kila eneo, Baba naomba umpe maarifa. Yeyote ambaye Bwana hana njia, umpe njia kwa kupokea maarifa yako katika jina la Yesu. Ninakubariki na kutukuza Roho Mtakatifu, nikiomba endelea kuachilia maarifa ya kimafunuo katika maisha yao katika jina la Yesu. Nimeomba na kushukuru, wote tuseme amen.
Amen. Baba ubarikiwe sana. Jamani, makofi na vigelegele. I say. Nilitamani tuairishe vingine tumalizie neno kabisa. Lakini kwa sababu ya muda, mimi natamani tu askofu angalau muongee vizuri, zipatikane siku 3. Kuna sababu ya kupata kitu kutoka kwake. Kwa kweli hata zikiwa siku 4 5, ninaamini kabisa. Wangapi wanasema kiukweli tutabarikiwa? Makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu mzuri. Asante baba kwa ajili ya neno zuri kabisa. Kwa kweli nimebarikiwa, tumebarikiwa. Aliyebarikiwa pamoja na mimi, weka mkono wako juu, piga makofi mengi sana kwa